Mmoja ameuawa baada ya kuvamiwa na kiboko katika kijiji cha Lonkwar, kaunti ya Samburu. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, Abdikadir Malicha, amesema muathiriwa alikuwa anatembea kutoka kijiji cha Lonkwar kuelekea kijiji jirani alipovamiwa na mnyama huyo saa 3 usiku. Malicha amewahimiza wakazi kuwa waangalifu zaidi na kuripoti mnyama yoyote hatari atakayeonekana karibu na makazi ya watu kwa kituo cha polisi kilicho karibu au hata afisi za shirika la KWS ili hatua zichukuliwe kuzuia mashambulizi ya wanyamapori dhidi ya binadamu. Wakazi wanasema kuwa kiboko huyo amekuwa akionekana katika kijiji hicho kwa muda wa siku 3 kabla ya kumvamia marehemu.
Kama iko mnyama ingine ambaye imeonekana kigeni kama kiboko, mtupatie report ndio tuone kama itatolewa ama tutafanya nini. Lakini msinyamaze tu, kwa sababu nasikia hii kiboko imekaa hapa siku 3, mnaonana na yeye lakini hakuna mtu analeta report, na ni mnyama mkali.
Mnyama tena kakuta tena kijana wawili. Ule kijana sasa akapikicha mwingine mahali na la, ule akitaka kurudi anakuta tena yeye. Hapa hapa tu hapa hapa kwa kona hapa. Sasa huyu kijana akatupa biato, akatupa tocho, akakimbiza yeye, kakakuwa bahati yake.
Police visited the scene. The body was removed to Maralal County Referral Hospital, waiting postmortem. Well, I'm urging the members of the public. This area is covered by ranches and forest. When they sighted any dangerous animals moving around within the village, they should report immediately to the nearest police or KWS offices.